Kwa sababu ndio wao wanaosema kuna mademu kuna wanawake. Wewe demu. Bishodo.
Na mkuu.
Mbona mdauni wasaidie nini?
Nina shida mkuu.
Shida gani?
Nimemleta mwanangu. Ana shida. Anataka utajiri. Wewe ndio kila kitu. Nakuomba msaidie.
Kijana.
Naam.
Unanikumbuka? Kaka. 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 Kijana. Kaka. Kaka. Naona uko busy na simu sana. Habari gani lakini?
Kuna shida gani mzee kijana?
Naomba kuuliza.
Kwa hiyo uko kote ambapo umepita ujiona majumba?
Majumba nimeyaona lakini watu sijawakuta.
Chukua time mzee, usiwe muda maswali. Ndio nakumbuka.
Bishodo.
Naam mkuu.
Niko tayari kumsaidia lakini kwa sharti moja.
Sharti gani hilo mkuu?
Baada ya kumaliza kazi yake inabidi aniletee hapa mke wake nilale naye usiku mzima.
Upo tayari?
Bade. Mzee.
Naam.
Uko sahihi?
Niko sahihi. Kwa ubaya ulionifanyia malipo yake ndio hayo. Kama hutaki ondoka.
Sawa, nipinge mimi nani?
Sawa, haina shida. Bishodo.
Naam mkuu.
Basi tutaendelea kumsaidia vizuri tu, hakuna tatizo. Mkinigeuka utanitambua mimi nani. Nadhani kazi yangu unaijua. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya.
Sawa.
Bishodo.
Naam.
Naomba mnifuate huko. Kijana.
Mm.
Unautaka utajiri kweli?
Ndio mkuu.
Kalia kwenye kiti chetu. Kalia kiti chetu. Usitazame huku. Tazama nilipo mimi. Haya kacha. Kunja mikono yako hii. Gamba la Kobe, no by nature, waziri wa uzazi na waziri wa utumbo na wachawi wote ulimwenguni na wanawake wote wasiopendezwa upande wangu, chempoto wa mbuji atate na modelanga mali kuyapana vere vere square sape niga migo ndaka propaganda sinkunyeru putu mamao diveshi Mozambiki jagilusheni ekishuzi maidia zinyake nyake beibe kuchoma majumba watoto watalala wapi? Bishodo.
Naam mkuu.
Kijana tayari nimemkabidhi utajiri.
Sawa?
Sawa.
Kijana.
Naam.
Utajiri ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Naomba usije kutusaliti.
Ndio.
Naomba usije kuvujisha siri.
Ndio.
Hayo umeyataka wewe mwenyewe. Sawa? Ukitusaliti tunakuondoa duniani.
Sawa mkuu. Sitafanya hicho ambacho umeniambia nikifanye, lakini pia nilikuwa na ombi.
Ombi gani hilo?
Siku zangu za kutoa kafara zishakaribia.
Ndio.
Na mara hii sikutaka kabisa nimtoe mwanangu.
Ukitaka kumtoa nani? Wakati sawa desturi inasema unitoe mtoto wako tena yule uliompenda. Wewe unataka unitoe nani?
Nilipenda nimtoe mtoto wa mjomba ambaye ni Sefu.
Sefu?
Ndio.
Basi sawa, haina shida. Tutakusaidia.
Nitashukuru sana mkuu.
Kijana.
Naam.
Kazi yako hapa imekwisha. Mabomu yote yako humu. Vitu vyote viko humu. Kila unachokihitaji humu ndo kinapatikana. Umenisikia?
Ndio.
Ngochilo, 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 ngochilo mwana, ngochilo. Oh. Humu ndo mwakusema maneno yako, makusudio yako unavyotaka yule mtoto. Bomu gani linkute, sawa? Usiwe na huruma. Umeongea maneno yako?
Ndio.
Yote umemaliza?
Ndio.
Sawa sawa. Sasa hapa tunataka tumalize kila kitu. Umenielewa? Huyu ndio mzito. Huyu ndio anafanya mambo yote. Kama hapa ameshindikana na humu yasema maneno yako kama ulivyosema mule. Hatuhitaji huruma. Kijana siwe moga. Kijana utaupata utajiri tena wa kudumu. Nenda nenda, tunachomoa sasa. Sawa? Tunazibua na tunachomoa, tunarusha. Umenielewa? Huko alipo huyo kijana taarifa utazipata. Kijana, kazi yako nimemaliza. Kazi yako nimefanyaje?
Nimemaliza.
Sihitaji utuangushe.
Sawa.
Bishodo.
Naam.
Nimeheshimu maombi yako. Kijana tayari kila kitu nimekabidhi. Kijana amuka. Mwarukunuwaka mwehe, mwarukunuwaka mwehe, mwarukunuwaka mwehe. Bishodo.
Naam.
Safari yenu sasa ninawaandaa, mnaondoka. Ndio uzee, ukisikia mputuki hapo ni mzee ambaye anajulikana hapa maeneo haya.
Hapo muifanye vizuri na mniletee. Nasisitiza kazi yangu nahitaji baada ya saa 4. Tumeelewana? Ndio. Kiongozi wa darasa, jaribu kuzingatia muda, niletee kazi yangu.
Asina, Wema na Subira, mbona siwaoni? Hivi form 4 mna shida gani? Hakuna. Mna shida gani? Yaani naacha kazi. Kazi wanaifanya ni wachache. Mna shida gani? Hakuna. Na kwa nini msifanye hiyo kazi? Ha?
Hatuleti uzembe.
Huleti uzembe? Hapo wewe una mind sana wewe. Wewe ndio unawashawishi wenzako kuto kufanya kazi.
Teacher, Sefu haamki.
Hizi ni dharau sasa. Na kwa nini haamki?
Hatujui.
Sasa sikia, hebu mwangalieni kwanza. Amelegea. Hebu kwanza. Sefu. Sefu. Sio amekufa. Sasa sikia. Hebu mchukueni. Mchukueni kwanza.
Mapema hii hapa. Kumaliza ndo nitafuatafuata mambo mengine.
Na bora kulimia mapema, tuwahi kufanya na vingine.
Mke wangu.
Ndio.
Kuna kijana wa huko mjini Chiwaya alikuja kuomba msaada kwa yale mambo yetu.
Mambo gani?
Wewe unashangaa mambo yetu yale ambayo nakuwa nakuelekeza, alafu wewe unakuwa una sita sita.
Mambo gani? Mbona mimi nimeyasahau?
Mambo ya kishirikina ya kichawi.
Mambo ya kichawi.
Nisipendelee nini? Kwani mimi si ndio naona faida zake na manufaa naona?
Faida gani ulioleta nyumbani kwa ajili ya uchawi?
Naomba unisikilize. Yule kijana alipofika, sawa? Ameidai mwaka huu anataka kufanyaje kutoa tena kafara. Lakini awamu hii hataki kutoa kafara akajulikana yeye mwenyewe. Anataka kunitumia mimi nimalize kila kitu.
Kwa hiyo na wewe umekubali.
Lazima nikubali.
Sasa lazima ukubali, wewe uchawi utakusaidia nini?
Wewe uchawi unaniambia mimi uchawi utanisaidia mimi?
Una faida gani kwako?
Lakini wewe kweli mwanamke kichwani una akili timamu wewe.
Hapa nyumbani naona pana shida nyingi. Yaani nakwambia pana shida, pana shida. Kwa sababu ya huo uchawi unaoendekeza. Na ndio maana tuendelee.
Koma. Usije na miliki zako. Umesikia? Sitaki unimiliki. Mimi ninaitwa Mzee Mputuki hapo.
Lazima nikwambie na sitakuogopa. Uchawi hauna faida yoyote.
Wewe mimi hutaniogopa?
Ndio.
Mimi huniogopi?
Mimi sikuogopi kwa ajili ya hiyo kazi unayoifanya.
Wewe unachojivunia unajivunia nini?
Sijivuni chochote, ila uchawi siutaki nyumbani kwangu hapa. Nimeshakwambia uchawi siutaki.
Sasa mimi nitamsaidia mpaka nihakikishe amefanikiwa.
Sasa na mimi nakwambia hivi, akitokea kufa kijana mmoja yoyote kijijini hapa, wewe utaniambia.
Sasa wewe uje kutoa siri hii. Sidhani kama nitakuacha kwa salama.
Siri nitaitoa na mpaka uchawi wako uache.
Nimekuambia koma.
Natoa.
Wewe jaribu kutoa siri hii.
Hiyo siri
Utanitambua. Jaribu kutoa siri hii.
Nakwambia hivi, siogopi, siogopi chochote. Siri naitoa.
Kwa sababu ndio wewe unaosema kuna mademu kuna wanawake. Wewe demu.
Niwe mwanamke, niwe demu, sijui niwe bi mkubwa, niwe msichana, mimi nakwambia lazima nikwambie uchawi haufai.
Kwa sababu mwanamke aliyokuwa na akili timamu anampenda mtu aliyejiunga na ufirimasoni au uchawi huu wa kawaida wa kwetu. Utasikia mimi mwanaume na nikimpata mwanamke unajivuna, unaogopeka. Wewe sio unaniletea mambo. Sipendi mimi uniletee upumbavu wako.
Ninachokuambia hapa uchawi lazima uache. Na nitaukomesha huo uchawi wako.
Sasa kama utaukomesha uchawi, mimi nitaukomesha uzima wako.
Mimi siogopi uchawi.
Wewe ukomesha uchawi, mimi nitakomesha uzima wako.
Kufa, lazima niukomeshe uchawi wako na utaacha.
Haya sawa. Wewe twende tu. Yaani umenipata leo kichwani sana. Katika mambo umeongea mwaka ya kipuuzi, hilo linaongoza.
Na siogopi chochote. Na wewe uchawi wako, nakwambia uchawi utauacha.
Haya sawa, tutaona.
Na hakuna atakayemloga mwaka huu.
Tutaona.
Nakwambia.
Sawa. Wewe kama kuna kitu unajivunia, mwaka mvua hii haiwezi kuisha bila wewe kukuondoa.
Nimekwambia hivi, hapa kijijini mwaka huu hafi mtu, hafi mtoto, wala mzee wala kijana. Ndio nimeshakwambia hivi.
Sasa nasema hivi, kama mimi sitamuua mtoto, sitamuua kijana wala mzee, ninaanza na wewe. Sawa?
Hauwezi.
Ujue mdomo wako ndio uliokufanya hivi. Kwa sababu usibishane na watu kwa kuona labda wote tumefanana nywele moja, sijui wote binadamu. Kuna binadamu si wengine tunatisha. Leo nimekuonesha ili uwe funzo kwa watu wengine wakisikia. Kwanza ninachoshukuru yule kijana ameniahidi nikitimiza zoezi lake tu ananikabidhi mwanamke. Na yule akinichanganya kwamba kumhitaji mwanamke pasipo kuridhika mimi ni kumuondoa. Sina lingine. Sawa? Hii ndio raha ya uchawi. Kwanza ngoja niondoke nyumbani.